Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bikira Maria kikao cha hekima, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Herini kwa mwaka mpya. Naomba mgeukie mwenzako mwambie heri Bwana, tumechaguliwa tena. Unajisikiaje kwa mfano? Basi jamani, nashukuruni kwa kunialika tena. Huwa mnichoki, mnaniambia nije, shauri yenu. Lakini basi ninafurahi kwamba mmeniamini, nimekuja. Basi nitaongea tu kile ambacho Mungu amependa niongee na ninyi, nikitambua kabisa nyinyi ni mama na mna mchango mkubwa sana kwa kanisa, na Mungu ameamua iwe hivyo na anawatumia vizuri kweli, na uhai wa kanisa kwa asilimia kubwa uko mikononi mwenu. Na leo basi nimeona niongee na nyie kuhusu nafasi ya mwanamke katika Injili ya Luka. Nafasi ya mwanamke katika Injili ya Luka. Kuna sehemu nyingi nyingi sana ambazo nafasi ya mwanamke imeonekana kipekee kidogo katika Injili ya Luka. Mojawapo ya sala muhimu sana ya Waisraeli, mwanamume Mwisraeli, ilikuwa ni kumshukuru Mungu kwa kumuumba mwanaume. Lakini katika Injili ya Luka, Luka ameonyesha tofauti kwamba pamoja na kwamba wanaume wa Kiyahudi wanasali sala kama hiyo ya kushukuru Mungu kwamba wameumba wanaume, lakini ukweli ni kwamba mwanaume ameonyeshwa nafasi, mwanamke ameonyeshwa nafasi ya pekee kabisa na Bwana wetu Yesu Kristo. Amependelewa kinamna fulani hivi katika nafasi yake. Kwa hiyo zipo quotation nyingi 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 sana, nitazitamka chache tu. Nisema ndugu zangu, moja ya sala alizosali mwanaume wa Kiyahudi ni ile sala ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya kuumbwa kama mwanaume na sio kama mwanamke. Injili ya Luka tangu mwanzo mpaka mwisho wake imeonyesha upekee wa kina mama. Pamoja na kwamba wanaume walikuwa wanasali hivyo, lakini Injili ya Luka imeonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho upekee wa kina mama. Kwa mfano, tangu mwanzo wa maisha ya Yesu, Mama Maria anatajwa kama ndiye aliyemsifu Mungu kwa wimbo wa shukrani na sio Yosefu. Sina maana kwamba namuandamani Yosefu, lakini sisi tunadili na kina mama leo, na hatuwezi kudili na mwanamama tukamwacha Bikira, mama yetu Bikira Maria. Katika Injili ya Luka, Bikira Maria anaonyeshwa yeye amemsifu Mungu kwa wimbo wa shukrani. Kwanza mstari wa 41 mpaka 45, na yule nabii Ana pia anatajwa, walimsifu Mungu vile vile. Injili ya Luka pia imemalizia kwa kuwataja kipekee kina mama. Kwa mfano, sura ya mwisho ya Injili ya Luka, sura ya 24 mstari wa kwanza, inaonyesha kina mama wakienda kaburini tena wenyewe ili kuupaka mwili wa Yesu manukato, na hapo ndipo wanapokutana na habari za ufufuko. Unaweza ukashangaa kina mama kwa nini waliamka mapema hivi, mapema asubuhi. Pengine ingetegemea wanaume ndio waamke mapema muda huo, lakini walioamka ni kina mama, na wanazipokea habari za ufufuko na wanaziamini kwa haraka kweli kuliko hata mitume. Baada ya kuzipokea zile habari wanaziamini kwa haraka kuliko hata mitume. Kwa hiyo katika Injili ya Luka kuna habari 23.
Katika Injili ya Luka kuna habari 23 zenye kuwaelezea kina mama kipekee. Zipo habari 23 katika Injili yote ya Luka. Zipo habari 23 ambazo zinawaelezea kina mama kipekee kidogo. Kwa mfano, nafasi ya Elizabeti katika kuzaliwa Yohane Mbatizaji na kuzitaja sifa za Mama Maria. Zakaria anaonyesha kwamba licha ya kuwa yeye alikuwa kuhani, Zakaria alikuwa ni kuhani, imani yake ilikuwa haba kidogo kuliko hata ya Elizabeti. Elizabeti alikuwa na imani zaidi kuliko ya thamani kubwa. Kina mama waliomtunza Yesu katika pia utume wake. Ukichunguza sehemu hizi utaona jinsi kina mama walivyokuwa muhimu tangu mwanzo katika uenezaji wa Ukristo na katika kujitoa sana kuwa karibu na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena walitoa vitu vyao vya thamani kabisa kwa ajili ya kanisa. Na tukumbuke kwamba kanisa la mwanzo lilisaidiwa sana na kina mama. Kina mama walilisaidia sana kanisa la mwanzo. Nakumbuka hata kanisa la Wafilipi ambalo lilianzia nyumbani kwa mama mmoja alikuwa anaitwa Lydia, Mama Lydia. Kanisa lilianzia pale. Na kati ya kanisa ambalo Paulo alilisifia sana kwa shukrani na kwa moyo wa ukarimu ni kanisa la Wafilipi. Wakati Paulo akiwa amefungwa huko Roma, hili kanisa lilichanga pesa, likamtumia fedha, likamtuma Epafra apeleke huko Roma. Na alipofika kule, Paulo hakuelezea manunguniko kwamba mimi nateseka huku gerezani, oh, naumia, Mungu ameniacha. Paulo anafanya tofauti kabisa. Anachokifanya Paulo, anaandika maneno ya shukrani kwamba Mungu aliyeanzisha hiyo kazi njema ndani ya mioyo yenu kwa ukarimu mlionao, yeye mwenyewe aendelee kuikuza na mwishoni aikamilishe. Ni maneno ambayo tunayarudia sana mara nyingi. Nakumbuka ile Dominika ya furaha, huwa tuna kipindi cha Majilio, huwa tuna Wafilipi sura ya 4, furahini katika Bwana siku zote, tena furahini. Paulo aliandika maneno haya kwa kanisa ambalo lilianzishwa nyumbani kwa Mama Lydia. Kwa hiyo Mama Lydia ana mchango mkubwa sana katika kanisa la Wafilipi. Moja ya tabia tunayoiona katika wale kina mama waliomfuata Yesu ni kwamba wao walimfuata kinyenyekevu mno. Kina mama walimfuata Yesu kinyenyekevu sana. Wengi walienda kwa nia moja tu, hawakuwa na nia nyingine, yani wamtumikie Yesu. Tofauti kidogo na wanaume. Wanaume waliomfuata Yesu walikuwa na mawazo, na mojawapo ni mitume. Mfano kama kina Petro walimuuliza Yesu, Bwana, sisi tumeacha yote, tutapata nini zaidi? Ili swali ukilichunguza vizuri unaona ni kama mtu amemfuata Yesu kuna kitu anategemea. Lakini hawa kina mama waliomfuata Yesu hawakuwa na lengo jingine lolote. Hata yule mama wa watoto wa Zebedayo, yule mama alikuwa anaombea watoto wake, alikuwa ajiombei yeye mwenyewe. Unaona kina mama ni watu ambao wanamfuata Yesu bila kujijali wao wenyewe, kwamba sisi kwa ajili ya maslahi. Hawapo kimaslahi, yani lengo lao wamtumikie Yesu kwa moyo tangu mwanzo iko hivi. Kwa hiyo kina mama wana tabia kinyenyekevu mno katika Injili ya Luka, na wengi walienda kwa nia moja tu, na nia yao ni kumtumikia, tofauti na wanaume waliomfuata Yesu. Wengi kati ya wanaume waliomfuata Yesu walimfuata pengine wakitegemea kupata kitu, pengine madaraka fulani. Na kama nilivyowaambieni, tuliona hata katika mitume.
Wakuseme na usiogope. Unajua siku zote usiogope kusemwa. Jua hivi, ukiwa unafanya kazi ya Mungu, kama unafanya kazi ya Mungu na unaifanya kwa nia njema, wale wote watakao kupinga wanapambana na Mungu. Hiyo ujue hiyo kwamba yeyote yule anayekupinga wakati wewe unafanya kazi njema ya Mungu, hawakupingi wewe, wanampinga Mungu. Na kama wanampinga Mungu, anayeshughulika nao ni Mungu mwenyewe. Na kama ni Mungu anashughulika nao, huna haja ya kuwa na kisasi na kinyongo, kwa sababu yeye ndiye anashughulika nao. Wewe ya nini kubeba tena kisasi na kuanza kusema oh, nitaacha WAWATA, mimi nateseka kama kiongozi? Wewe tulia, tulia, tulia. Tulia hapo, tulia. Piga kazi ya Mungu bwana. Piga kazi ya Mungu. Na nikuambie mwanangu, sisi hata kama mapadi tunasengenywa sana, lakini hatuwezi kuacha. Lazima tumeshajifanya kiherehere wa Yesu ni mpaka Kalvari. Hakuna mtu kuacha hapo. Haachi mtu. Kwa hiyo na wewe ambao unasema si WAWATA kuna michango mingi, oh sijui unajitoa sana kila saa, muda vikao na nini, tulia, mpe Mungu nafasi, mpe Mungu nafasi. Furahi, furahia kuifanya kazi ya Mungu. Wewe usifurahie tu kwenda kwenye kitchen party tu na kwenda kuambia watu si na nini na kuongea ongea. Furahi unapoifanya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayeshughulika katika kuratibisha, kuandika mema yote ambayo umeyatenda hapa duniani, sio wanadamu. Ndio anasema wema hauna risiti. Yaani kila unachokiandika, unachokifanya kama WAWATA, Mungu mwenyewe ndiye anayetoa risiti, na risiti hiyo utaikuta huko juu. Utaikuta kwamba umefanya vizuri, umefanya vizuri. Usisubiri watu wakuprintie risiti ya ulichokifanya. Hawatafanya hivyo. Wanadamu wanaweza kukusema vibaya na nini na nini ukakata tamaa. Usisubiri risiti, tenda wema, tupa kule, endelea na maisha. Hiyo itakufanya uwe na amani. Wapinzani wako siku zote anayeshughulika nao ni Mungu mwenyewe, sio kazi yako. Sio kazi yako kujibu mbwa anayebweka. Mbwa anayebweka huwa anasema daima hajibiwi. Na mbwa anayebweka akikubwekea kama unapita karibu na geti, haugeuki kuwa mwizi. Kwa hiyo wale ambao mnakatishwa tamaa kwa maneno ya wenzenu kwa sababu ya kuitumikia kazi ya Yesu, msiogope, msikazane kurudisha visasi. Tangaza msamaha zaidi. Tena mwaka huu wa Jubilei, Walawi sura 25, mwaka wa Jubilei ni mwaka wa kuwafungua wafungwa. Weka watu huru, samehe, ni wakati wa kuwafungulia. Kuna ambao pengine umeshindwa kufanya hata kazi zako vizuri kwa sababu umewabeba tangu miaka hiyo. Mimi nilivyokuwa kiongozi walinitesa. Umeshamaliza uongozi na unaendelea kuzeeka, bado umebeba watu waliokutesa kwenye uongozi tu. Mimi nakwambia yule mama alikuwa sumu, nyoka mkali. Wewe utabeba watu mpaka lini? Fungua moyo mwanangu, mwaka huu wa Jubilei fungulia watu watoke, usiwafunge gerezani. Unajua kumtunza mtu akiwa ndani ya moyo wako ni unatumia gharama gani? Unatumia gharama nyingi sana. Kwa hiyo mama zangu wapendwa, na waombeni msije mkakatishwa tamaa katika kufanya kazi ya Mungu. Huwa kuna wakati mnakatishwa tamaa kirahisi sana, na wanaokatisha tamaa ni wenzenu. Wakati mwingine unakuta ni mtu tu wa karibu pengine, lakini siku zote ukifanya kazi tu ambayo haina upinzani, wakati mwingine nafikiri hata sio shukuru kama kuna watu wanakusema, kwa sababu hutathubutu kuanguka mbele ya adui yako, utakuwa unapambana daima. Lakini kama unataka watu ambao wanakupiga busu la mamba, busu la mamba ni mbaya sana. Na wengine wanakuambia mama nani, yani unajitahidi, unataka tu kae na wale watu wanaokuambia tu, yani wewe ni jembe letu, yani wewe ni mzuri. Kawaida yangu najitahidi. Kaa na watu ambao watakusema. Yaani wale wanaokusema ndio hutakubali. Na wengi mmejitahidi, mmepambana ili muwaonyeshe wale ambao wanawasengenya kwamba mimi nina uwezo, nina uwezo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kazi ya Yesu lazima tuifanye. Kina mama katika Injili ya Luka wameonyesha kupambana kweli, hawakukata tamaa. Na wewe nakutia moyo mwanangu, wapo waliotangulia, wapo kina mama watakatifu katika maandiko, na leo tunavyochambua Injili ya Luka hii, wapo waliofanya vizuri, walikutana na upinzani, lakini hawakukata tamaa. Na kutia moyo kama mama yangu, fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Kusemwa ni lazima. Huwa naongea sana kwenye mtandao, naongea na hii pointi wanaisisitiza kila mahali.
Kwamba jamani, siku zote, siku zote katika utume, yani uandae mambo mawili. Uandae kufanikiwa, lakini pia uandae kukosolewa. Na ukikosolewa sio kwamba unachukiwa. Ni kama mti ambao unaota bila mpango, lazima upuruniwe ukue vizuri. Lakini pia wewe mwenyewe uwe kama kuku. Pamoja na kwamba kuku kuna wakati anadonoa wenzake, lakini kuna wakati anakaa ametulia, alafu anaanza ule mdomo wake, unajua anaingia kwenye manyoya yake, anaanza kutoatoa hizo vitu. Ule mdomo wa kuku unakuta yuko mwenyewe anaanza na mkia wake anaubinua, anaanza kuchekicheki kila mahali. Na wewe lazima ufike mahali uwe kama kuku, ujicheki hivi, mama wanaonisema hivi, usikute kuna vichaa viko huku. Yaani uwe kama kuku, usiache kujiintrospect wewe mwenyewe, ujicheki hivi wanachokisema watu, usikute niko hivyo kweli. Kwa hiyo usikeshe tu kurekebisha wengine na kuwanyoshea wengine kuwanyoshea vidole. Hapana, tambua pia na wewe pengine unaweza ukakosea. Na unapopata mtu wa kukukosoa, shukuru sana, shukuru sana. Usikubali tu kukaa tu na watu ambao wanakusifia tu. Kwa hiyo ndugu zangu, moja ya tabia tunayoiona katika wale kina mama waliomfuata Yesu ni kwamba wao walimfuata kinyenyekevu kama walivyosema, walipambana na umati wa Yesu. Na wengi walienda pengine kwa nia sio nzuri, lakini wao walienda kwa nia njema. Na kama unafahamu tena, Veronika anaenda kupangusa uso wa Yesu, na tunaambiwa kwamba hakuogopa macho na matukano ya watu. Lazima wakati unafanya utume uwe kama Veronika wakati mwingine. Sio kila sauti ni ya kujibu. Wewe unachotakiwa kuogopa ni dhambi. Kama unatenda dhambi, hii itakukosesha raha. Siku zote wengi tunaogopa kufanya mazuri kwa sababu tuna hofu sana na macho ya watu. Tunaogopa kweli macho ya watu, tunayaogopa kweli, kwa sababu kila tunachokifanya watu wanauliza amefanya nini, amefanya nini. Sasa wengi unajikuta tunafanya vitu ili tuwafurahishe watu, na sisi tunafanya kwa sababu ya utakatifu au kupata utakatifu fulani kutoka kwa Mungu. Sisi tunaogopa macho ya watu. Mimi nakuambia hivi, kama wewe unafanya utume wa Yesu ili uwafurahishe watu wote, utachoka kweli, utachoka. Duniani wanadamu wako hivi, hata kama ungewajengea nyumba wote, ujengee wanadamu wote nyumba duniani, uwaekee mpaka AC, walale kwa kiyoyozi, lazima watakuwa na jambo la kusema kinyume chako. Hata ungewabeba mgongoni, bado wangekuwa na cha kusema juu yako. Kwa hiyo ni kuombe, fanya kazi ya Mungu, usiogope. Wengi tuna hofu sana watu wakisema chochote kibaya kuhusu maisha yetu ya utume, na tunasusia. Inafika mahali hata tunasusia utume wa Yesu. Sisi mapadri kwa jinsi tunavyosengenywa, tungesusia misa, tususe tuseme jamani, tumesengenywa mno, hatuadhimishi tena misa. Ingekuwaje? Wakati mwingine tunaadhimisha misa, tupo na kuna mtu kabisa unajua alikusengenya yule pale, yule pale, na hakupendi, anakuchukia chu chu chu, lakini Bwana awe nanyi, na bado unampelekea Ekaristi, unampa mwili wa Kristo, anainama kama kimalaika, amina. Lakini upo na mtesi wako hapo, upo naye, lakini bado lazima muhudumie, lazima muhudumie. Hatuwezi kususa, hatuwezi kurevenge, lazima tuvumilie. Yesu alikuwa anakaa na Mafarisayo, anahubiria watu wanaojua kabisa hawampendi. Alikuwa anawaeleza ukweli, si kwamba alikuwa anawachukia, anawaeleza ukweli. Na wewe mwanangu, yaliyompata Yesu wewe atakupata. Kwa hiyo wale ambao mnakata tamaa kirahisi kwenye utume wenu, nawatia moyo mama zangu, jueni kwamba hata sisi mapadri tunavumilia mengi na tunatulia. Tunajua hii ni kazi ya msulubiwa, sio kazi yetu. Anayetoa tuzo ni Mungu. Kwa hiyo na wewe jua kwamba unachokifanya ni kazi ya Mungu, kwa hiyo usijali. Kama nilivyowaambieni, Bwana, sisi tumeacha yote, tutapata nini zaidi? Mathayo sura 19 mstari wa 27. Hili ni swali la mtu asiye na tabia ya kutaka kutumikia, ya kutaka kuwa tu kiongozi. Na mitume wengi walikuwa na kasumba hii.
Na ndio maana baada ya kifo cha Yesu wengi walitaka kurudi. Kina mama wao roho yao ni tofauti kidogo. Hata kwa pale mama yao kina wana wa Zebedayo, kama nilivyowaambieni Mathayo sura ya 20 mstari wa 20, alipomwendea Yesu kuomba nafasi kwa ajili ya watoto wake, mama huyu hakwenda ili kujiombea yeye mwenyewe, bali alienda kwa ajili ya watoto wake. Yule mama alifurahia kubakia tu na ile hali yake ya kutumikia tu, kwa sababu ya kina mama kuwa na roho hii iliwasaidia sana kumwelekea Yesu kipekee kuliko wanavyoonyeshwa wanaume. Kina mama wana roho yao. Hata baada ya kifo cha Yesu, wao walikuwa tayari kuamka mapema alfajiri siku ya kwanza ya juma, jambo ambalo hata mitume wenyewe hawakuliweza. Hivyo Injili inatuonyesha kwamba wengi kati ya wale wanaosifiwa, wengi wanasifiwa kwa sababu ya majitoleo ya wengine. Hata kina Petro mitume wanasifiwa, lakini ukichunguza ni kwa sababu ya majitoleo ya wengine. Mitume walikuja kusifiwa kuwa kama miamba ya imani, lakini ukiangalia chini yao kuna kina mama waliowasaidia. Hadi leo wapo wengi waliobahatika kufikia viwango vikubwa sana, kuheshimiwa, lakini ukiangalia chini yao yupo mama aliyewezesha haya ya kutokea. Zipo familia ambazo kwa sasa zimefanikiwa na zinapata sifa, lakini ukichunguza unakuta kwamba familia hizi zilipata mafanikio baada ya kina mama fulani pengine kuolewa ndani ya hiyo familia. Kuna familia ambazo zilikuwa hazisali. Kuna familia kazi zao ni kuamini amini tu, ushirikina tu. Ameingia mama ambaye anasali, ameolewa huko, amebadilisha mfumo mzima. Watu wameanza kuungama, watu wameanza kusali. Na mama pengine hata kuongea chochote, alikuwa anasali tu sala zake, anaenda kanisani, anashika taratibu zake, hamhukumu mtu. Lakini watu walivyoona tu ile roho yake jinsi ameolewa anavyosali, mume akaanza kujiunga, watoto wakazaliwa, akaanza kuishi, mpaka ndugu wa familia akaanza kumuiga huyo mama. Kwa hiyo wapo kina mama walioolewa kwenye familia fulani wamebadilisha mpaka ukoo mzima, watu wameanza kusali. Tunawashukuru sana kina mama ambao wameolewa kwenye baadhi ya familia na kuzibadilisha na kuzifanya ziwe na roho ya kumcha Mungu. Hivyo kuna kina mama walioolewa kwenye familia fulani na mwishowe wamezifanya zile familia zikabadilika kabisa, kiuchumi hata na kiroho. Kwenye familia nyingi unakuta kina baba wanaweza kuwa wanasifika zaidi na watu wa nje. Mara nyingi kina baba wana umaarufu wa nje, kina mama wana umaarufu wa ndani. Kina baba nje huwa wanasifika sana na kuonekana hati ni watu wakarimu kwa watu wa nje, kwamba baba anatoa ofa lakini mama anaitwa mchoyo. Na hii imeenea sana. Kina mama katika familia wameonekana kuwa ni wachoyo na hawapendwi zaidi na watu wa nje ya familia, lakini baba anapendwa zaidi na watu wa nje na pengine zaidi ya familia. Mara nyingi ndivyo mama alivyo. Hawezi kuona watoto wake wanalala njaa ili eti asifiwe huko nje na watu wa nje, hata akakubali. Eti mama wewe uko tayari watoto wako walale njaa ili eti utoe ofa huko nje wakuone wewe ni jembe? Hata kidogo. Kina mama ni watu sio mchezo. Kina mama ni wakarimu, ni watu wanaojali familia. Nakumbuka vizuri mamangu alikuwa anaenda kwenye sherehe. Anaenda kwenye sherehe. Siku hiyo tuko pale nyumbani tumetulia, tumefagia sijui nini, tumepasua kuni, kusanya kuni. Mama amerudi, tupo tu tumetulia hivi. Amerudi amejifunika kanga, hujui nini yupo anatuita njoni hapa, tunakuja. Tukiwa pale unasikia nani anapasua kuni huko? Anajiamini. Nani anapasua kuni huko? Mtu fulani anasema hebu muite hapa, mwambiaje? Njoo kaa hapo. Nenda kalete sufuria. Unashangaa tu anafungua tu kanga pap. Amekuja na pilau wala kutoka kwa sherehe. Anabadilisha hali ya hewa nyumbani, unashangaa kunaanza kunukia viungo na nini, pilau iko hapo. Baba amerudi kivyake vyake, kwanza hata akumbuki. Lakini mama kumbe bwana, wakati amepewa nafasi, pengine kwa kuna sherehe ya jumuiya, amepewa nafasi ya kwenda kuosha sufuria, kuna vyakula vimebaki. Sasa hana mahali, pengine hana Marlboro, hana mfuko, au akibeba mfuko atastukiwa. Ikabidi atoe ile kanga yake, anazo mbili, ya chini na ya juu.
Chukua ya chini, tandika hapo, pakulia hapo, pilao weka. Baadaye anaiweka mahali, anaosha sufuria zake, anamaliza. Jioni wakati kuna kigizagiza, hamna mtu anamuona, anachukua na kanga ya juu, jamani, kwaherini. Yaani heshima kubwa sana kwa kina mama. Kina mama sio mchezo. Heshima, heshima, heshima. Mimi namheshimu mama yangu, yupo hai mama yangu. Baba yangu alishafariki, lakini mama yangu yupo. Lakini kweli namheshimu sana. Nakumbuka, najua majitoleo yake kwetu. Kwa hiyo ninavyoongea hivi nina experience kubwa sana. Na experience hii, kuna wakati hata narudi nyumbani likizo nikiwa na mama, mama ananipigia story. Na kuna story moja alinipa, nawapatieni, nawaambieni. Si kwamba nadhalilisha mtu, ninaongea tu uweze kujua jinsi kina mama walivyo na roho yao ya kipekee katika familia. Nakumbuka kuna siku moja mama aliniambia, wakati mimi, yani mama yangu mimi, wakati mama akiwa mjamzito wa mimi hapa Prosper Kessy, bado wakati mimi niko ndani ya tumbo la mama yangu, kuna kipindi baba yangu alirudi usiku. Alikuwa ananipigia story sasa. Baba alirudi usiku. Mimi kama mnafahamu kwenye ile semina ya vijana niliwaambia tena, sisi tumezaliwa watoto 13, tuko wengi nyumbani. Mimi ni mtoto wa 7. Sasa wakati mama ni mjamzito wa mimi, baba alirudi usiku. Aliporudi usiku ni kama ameshakunywa huko, ameshiba, wala hajali. Sasa mama amebaki ana njaa. Dada zangu wako hapo, familia za kijijini, mimi natoka familia ya chini. Mama anaangalia wadogo wa dada zangu, anaona paka wengine nywele zimeshaanza kuwa kama nyekundu, ni kama kwa shako hivi. Akawaangalia, akaenda akakuta baba amelala kitandani anangoroma. Saa hizo ukumbuke mama ni mjamzito wa mtoto wa kiume. Na mama akiwa mjamzito wa mtoto wa kiume, unajua hasira yake juu ya baba inakuagaje. Basi mama akamwangalia baba, mama akamwangalia baba amelala pale, akasema sijui nikachukue rungu nimtandike kichwani au sijui nichukue dawa. Kuna ile zile poison ya kupiga kwenye kahawa inaitwa DDT au Dursban. Ilikuwa kali sana, ukifungua ile sio mchezo. Mama akafikiria akasema sijui ninywe nife. Wakati ananipa story akasema sijui ninywe nife. Nikasema we, unakumbuka nani alikuwa ndani? We, nikauchuna tu, lakini moyoni nasema mama vipi? Maana ungenikosa mimi hapa. Basi akasema nikatamani ninywe Dursban lakini hapana. Nikafikiria niende nikamwekee Dursban mdomoni, hapana. Akafikiria nifanye nini? Alichokifanya mama, akachukua ile Dursban akajipaka paka. Sasa ile ina harufu kweli. Ukifungua ile ina harufu sana. Sasa baada ya kujipaka akakaa pembeni ya baba, akamwamsha baba. Amka mzee Antoni, amka. Mzee akaamka. Alipoamka mama amekaa kimya. Baba akaanza kusikia harufu. Akamuuliza, umekunywa? Umekunywa? Mama akamwambia, umekunywa? We, mzee karuka kitandani akapiga yowe ya kichagele, uwe piga. Akachukua filimbi, piga, watu wakaja, wakajaa nyumbani pale. Walipojaa, baba akasema, jamani, mke wangu amekunywa sumu, msije mkasema mimi nimemuua. Watu wakaanza kuhangaika, jamani, maziwa maziwa kijijini huko, tembea huko, ikaletwa lita 5 ya maziwa ya mtindi. Walipokuja haraka haraka wakatoa hapo lita 1 kwanza chapu, akapewa mama, akaipiga kwanza. Nafikiri na mimi nilienjoy pengine. Lita 1 pap. Wakaanza kumwangalia, wanasubiri labda macho yatageuka na nini. Mzee mmoja akamwangalia mama akamwambia, Cheki, akabidi amchukue tu mama akampeleka pembeni, akamwambia, hebu niambie, umekunywa kweli? Mama akamwambia nimekunywa. Akarudi yule mzee akasema, jamani, amekunywa. Yaani hali ni mbaya. Basi ikatokea tena kuna mzee mmoja mwingine akamwangalia mama kama alisensi kitu fulani hivi, akamchukua akaenda naye tena pembeni, akamwambia, hebu niambie, umekunywa kweli? Niambie kweli, umekunywa? Mama akamwambia, kwa kweli sijanywa, lakini huyu mwanaume ananitesa, hawa watoto watakufa, yeye anarudi huko ameshiba, amekula, kwa nini anataka kuniulia watoto wangu? Yule mzee akamwambia, poa, kumbe hujanywa eh? Safi, tulia, ngoja nirudi. Aliporudi watu wakaanza kumuuliza, amekunywa? Mzee akasema amekunywa, amekunywa. Baadaye wakamgeuka mzee, wakamwambia, wewe mzee, unaua watoto, unaua watoto. Mke wako alitaka kunywa sumu kwa sababu yako wewe. Hutunzi familia, watoto wanataka kufa, wewe unazurura huko unarudi ukiwa umeshiba. Mzee akapewa vidonge vyake pale. Baadaye wakatambua mama hajanywa, amani ikarudi. Unaambiwa, mama anakuambia kuanzia pale baba yako alikuwa anaenda anarudi na kichwa cha nguruwe. Anarudi anakuja anachemsha supu mpaka mzee wangu amekufa. Yaani amefia mikononi mwa mama. Wameshikana mikono, ilikuwa tarehe 26 mwaka 2021, mwaka 2011. Ameshikana mikono na mama, anamwambia mama, mama, mimi ni wewe na wewe ni mimi. Ikawa ndo kauli ya mwisho. Kwa hiyo mama anamkumbuka sana kwa hilo. Lakini ndugu zangu, hiyo ni story ambayo ni ya ukweli iliyotokea kwenye familia yetu. Ni mama alinisimulia. Lakini ukijaribu kuwaza story kama hizo, unaweza ukaona jinsi mama alivyo na ni wa pekee kidogo. Mama hawezi kubali kutafuta umaarufu wa nje aache watoto wake wateketee. Labda tu ni mabinti wa siku hizi ambao pengine wanatafuta umaarufu wa nje kutaka kusifiwa kwamba ni warembo, ni wazuri, wanazaa na kupelekea mama zao kijijini na kuachia hapo, huku akiendelea huko mjini na kuendelea kuenjoy, waendelee kuitwa darling na sweetheart. Labda ni kizazi cha siku hizi, lakini sio ninyi kina mama ninyi naye waona wawata hapa, sidhani. Kwa hiyo naombeni jamani, mjipongeze kwa namna yenu. Mungu anawatumia kitofauti sana. Mama hawezi kuona watoto wake wanalala njaa eti asifiwe na watu wa nje. Hawezi kubali. Yeye anajua kabisa kwamba endapo atawatunza wale watoto wake vizuri, wale watoto wake watakuja kumpa heshima zaidi ya watu wa nje. Unaweza ukafikiria sasa hivi jinsi mama yangu alivyo, nilikuwa ndani ya tumbo la mama yangu. Hivi mama yangu anavyoniona labda nimesimama hapa hivi, anaangalia TV Tumaini, ananiona mimi naongea hapa. Unafikiri anajisikiaje kwa mfano? Ni mfano tu. Anajisikia vibaya? Anajisikia vizuri. Anaona ni mwanangu, nimembeba mimi, nimemnyonyesha mimi, ndio anaongea pale. Ningekuwa na uwezo wa kupita hapa aringe mbele yenu angepita. Lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kina mama siku zote huwa wanajisikia fahari na watoto wao. Na ndio maana kwenye familia unakuta kwamba mama anakubalika zaidi kwa watoto wake kuliko hata baba. Wapo kina baba ambao ndani ya familia wamekuwa kama wageni. Na shida ni kujitafutia umaarufu nje mno. Unatafuta umaarufu nje, kutoa ofa, hata wakati mwingine mishahara haifiki nyumbani. Nje wako maarufu kweli, wanatoa ofa, lakini nyumbani hamna kitu. Injili ya Luka tangu mwanzo imewaonesha kina mama kama ndio watiifu na wasikivu zaidi kwa ujumbe wa Mungu kuliko hata wanaume. Kina mama wanaonekana ni watiifu wa ujumbe wa Mungu. Na kina mama wanatajwa kwamba ndio waliotoa maneno yenye roho kubwa ya kinyenyekevu na kujikabidhi kwa Mungu zaidi kuliko hata wanaume. Maneno yaliyotolewa na kina mama ni ya kipekee sana. Kwa mfano, Mama Maria alisema, tazama mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Haya ni maneno yametolewa na mama.
Ni maneno ya kiunyofu ya kukubali mapenzi ya Mungu. Tukumbuke Zakaria alipokutana na Gabrieli aliishia kuwa bubu kwa sababu ya kukosa imani. Lakini Mama Maria anasema, tazama mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyonena. Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Maneno haya ni mazuri mno na ni moja ya maneno tunayoyatumia zaidi kwenye sala ya malaika wa Bwana, angalau mara tatu kwa siku. Yanatufundisha na sisi kuiga utii wa namna hii katika kutii mipango ya Mungu. Tuwe kama Bikira Maria. Ndiyo maana maneno haya hata mapadri wengi wanapenda sana kuyatumia kwenye souvenir. Hata mtu anaweza kuandika tu kwenye kitu fulani kama kumbukumbu. Ni maneno mazuri ambayo ni ya kuiga. Mtu labda anatumwa mahali, badala ya kukataa anaamua kukoti maneno ya mama, anasema mimi ni mtumishi wa Bwana, mmenichagua kiongozi wenu. Unasikia anasema tu mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kama mlivyotaka. Kwa hiyo ni maneno yaliyotolewa na mama mwenye imani, Mama Bikira Maria. Na ukisoma Luka sura ya 11 mstari wa 27 unakutana na maneno toka kwa mwanamke mmoja aliyesema kwa sauti, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Huyu mtu aliongea katikati ya umati, anamsifia mama yake Yesu kwa sababu ya matendo ya mtoto wake. Na sisi hapa tujue tu, watoto wetu wakifanya vizuri, sifa itarudi kwa mama tu. Kwa nini huyu mtu aliyekuwa kwenye umati hakusema heri baba yako? Hakumtaja baba, anamtaja mama. Hujawahi kujiuliza heri baba yako sijui na nini aliyekulisha? Hamna. Yaani ana heri tumbo lililokuzaa na maziwa ulionyonya. Ukisoma Luka sura ya 7 mstari wa 38 unakutana na habari za mama mmoja mdhambi akimpangusa Yesu na kumpaka manukato kipindi alipokuwa amealikwa kwenye chakula na mfarisayo mmoja aitwaye Simoni. Yesu katika mazungumzo yake hapa anamuonesha mama huyu kwamba licha ya kwamba alikuwa akilaumiwa kuwa ni mdhambi, huyu mama alikuwa analaumiwa kwamba ni mdhambi, bado alifanya mambo mazuri kuliko hata viongozi wa kidini. Huyu mama alikuwa mdhambi na watu walikuwa wanamuona ni kahaba, pengine wakawa wanamnyoshia vidole, lakini cha ajabu ni kwamba amefanya jambo zuri zaidi kuliko hata wale waliokuwa wanatolea sadaka madhabahuni. Hata Mafarisayo wanajifanya kwamba wanamjua Mungu, hawakufanya. Huyu mama huyu alifanya. Labda na sisi tunaweza tukawa tunaishi katika nyakati zinazofanana na hizi. Kwa hakika wapo kina mama wengi wenye upendo mkubwa sana. Kweli nawaambieni, kati yenu hata nyinyi mnaweza mkawa na mkatoa ushuhuda. Wapo kina mama wengi wenye ukarimu sana wanaolipenda kanisa, lakini pengine maisha yao pia sio mazuri huko mtaani. Wana upendo kwa kanisa na wanalipenda kanisa na wanajitoa kweli, lakini pengine hawana maisha mazuri licha ya changamoto wanazopambana nazo pengine. Kwa mfano, wapo wanaopenda kukaa kwenye mambo ya kanisa, lakini wanapenda pia pengine dhambi fulani, pengine ni walevi kwa namna fulani, lakini kanisani hawaachi. Shughuli yote ya kanisa unamkuta. Mara nyingi wanapokuwepo watu kama hawa huwa tunanyosha mikono sana na vidole, tunasema yani na ukute tena yuko labda karibu na mapadri au mababa, so, wangemjua huyu mama, huyu mama ni mchafu, ni mchafu. Wangemjua ni mchafu, yani mababa wangemjua huyu mama anayewapelekea pelekea vizawadi ni mchafu. Sasa tukimfukuza tena na sisi itakuwaje? Ataenda wapi? Najaribu kuwauliza, kama huyu mama ambaye nyewe mnamuona ana dhambi na anapambana na analipenda kanisa, na tunajua kanisa ni hospitali ya wadhambi. Kanisa ni hospitali ya wadhambi, ndio sehemu wanakuja kutibiwa dhambi zao. Sasa tukimfukuza hospitali ataenda wapi? Mfungie sakramenti Father, mwache huyu mama, si mchezo Father, tunakuomba tafadhali, tunaomba utuheshimu baba, tusikilize, sisi tunamjua, tunakaa naye.
Baba, tunaomba mfukuze kwaya. Aende wapi mwanangu? Unajua maumivu alionayo moyoni, jinsi anavyotenda dhambi zake, anapambana vipi? Unajua anateseka vipi kuhusu hiyo dhambi yake? Hivi unajua anaumia vipi? Hujui anavyopambana, pengine anaomba Mungu, naomba majitoleo naye atoa na maisha yangu yafanane. Pengine anapambana kila siku, anajaribu kutafuta hata watumishi wa Mungu wamsaidie, lakini wewe unamuona akiwa karibu na watumishi wa Mungu unasema, hao mababa wajipange tena. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, wapo ambao wanalipenda kanisa, lakini licha ya kwamba wanalipenda kanisa, wana dhambi zao pia za siri siri, wanapambana nazo, wanahangaika nazo. Tuwaombee, tupunguze muda wa kuwasengenya, tuongeze muda wa kuwaombea. Muda wa masengenyo umezidi kuliko ule wa kuwaombea wa dhambi. Tuwaombee jamani, tuwahurumie, tuwe kama Yesu aliyesema hata mimi sikuhukumu. Pamoja na kwamba Yesu alikuwa Mungu mtakatifu wa Mungu, lakini yule mama aliyefumania alivyoletwa kwake hakunyosha mkono juu yake. Hii haina maana kwamba nakupa ticket ya kuendelea na dhambi zako, hapana. Na wakumbusha wale ambao wanapenda kuwatenga wa dhambi, jani la mwisho la mti ni sehemu ya mti. Mdhambi yeyote aliyeko kanisani, wa mwisho kabisa, mdhambi wa mwisho kabisa, bado ni sehemu ya mwili wa Yesu. Kanisa ni mwili wa Yesu, na kiungo chochote cha mwisho kabisa, mdhambi wa mwisho, bado ni sehemu ya mwili wa Yesu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye ni mdhambi aombewe, asaidiwe ili arudi kwenye kundi, asifukuzwe. Tumwekee mazingira ya kurudi, na akitubu tumuonyeshe kwamba ametubu, sio tunamkremisha kwa dhambi zake za zamani, tunaanza kumkumbusha dhambi zake za zamani. Ukifanya hivyo, kanisa itakuwa sasa ni sehemu ya kuumizia watu, lakini tukiwasaidia wale waliotenda dhambi wakamrudia Mungu, itakuwa safi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mama zangu, wapo kati yenu ambao pengine nyinyi wenyewe mnaona kwamba hawana tabia njema sana, lakini ni vierere wa Yesu. Wapo madhabahuni wanapita huku wanaleta sadaka, wengine wanachukua sijui vipaji na nini, baadaye unapiga jicho unasema na kuomba. Wakati unapiga jicho la kutaka kumsema, upige pia jicho pale tabernakulo umuombe. Sawa? Na maana mjanisikia au mnanipotezea? Hamjanielewa vizuri? Hakuna kupotezeana hapo. Mnanielewa vizuri. Wakati unampiga jicho mdhambi unatamani atengwe na kanisa, upige pia jicho pale tabernakulo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, uweze kumwombea pia abadilike. Punguzeni masengenyo, ongezeni sala. Sawa? Hiyo wanasema siku hizi imeenda hiyo. Siku zote kutembea pamoja kunatuepusha na mengi. Jitahidi kumwombea mdhambi. Usikubali mtu atengwe na WAWATA. Ombea wadhambi. Nakumbuka tulipokuwa wadogo, wakati tunaenda shuleni, sijui siku hizi kuna school bus, lakini wengine ni wengi ni mjini, lakini tukiwa tunaenda shuleni kijijini, tulikuwa tunapigiana mluzi. Unapiga mluzi pengine yuko wapi? Unamuita mwenzako, tunajiunga afu tunaenda pamoja. Ilikuwa na ile spirit. Ni kama Andrea alipoenda kumuita Petro aje kwa Yesu. Lazima tujifunze tabia ya Andrea. Na yule uliyemuita unaweza kushangaa akakupita. Andrea alimuita Petro ndugu yake, lakini akaja kuwa mkuu kuliko Andrea. Lakini Andrea hakuchukia. Furahi kama unamleta mdhambi ambaye anakuja kugeuka na kuwa mtakatifu hata kuliko wewe. Shukuru, uwe na kitu cha kuringia. Kwa hiyo tuwe na ile tabia ya kuitana, kupelekana kwenye neema. Hata wale wa dhambi tujue pia ni jukumu letu la kuwasaidia wadhambi waweze kurudi kwa Mungu. Na Yesu katika Injili ya Luka ameoneshwa kama Bwana mwenye kutambua michango ya wale wasiojulikana na wengi. Kwa mfano, Luka sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Luka anamuonesha mama mjane kama kinara wa utoaji, mwenye kutoa bila kuficha chochote.
Mwenye kutoa hadi moyo wake. Katika jamii, japokuwa kina mama ndio wanaojitoa sana, michango yao wakati mwingine haionekani au wakati mwingine pengine inadharauliwa. Watu wanachukulia poa tu. Mimi nawaambieni, swala la kupika sio swala rahisi. Nawaambia. Lakini nyie si kina mama, ingekuwa kina baba wako hapa ningewaeleza. Unajua kina baba wanachukulia swala la kupika kwamba ni rahisi sana. Ni swala gumu, linahitaji majitoleo. Wanaona si umetoka tu kupika tu hapo, sio kitu kirahisi. Zipo kama kazi kama hizi wengi wanachukulia ni vitu vya kawaida, lakini sio vitu vya kawaida. Ni kazi ambazo zinapaswa zitambuliwe katika jamii. Japokuwa kina mama ndio wanaojitoa sana, michango yao wakati mwingine haionekani au inadharaulika. Kwa mfano, ni mchango upi kina mama wanaofanya alafu jamii haiuchukulii sana? Kwanza ni utumiaji wa muda wake katika kufanya kazi kama za upishi. Wapo wanaofikiria kwamba upishi sio kitu. Kutoa muda wake kwenye kuogesha watoto, kufua nguo, kupasi hata nguo za mume, kulea watoto, kuwafundisha sala. Yote haya wakati mwingine hayathaminiki sana na jamii inafikiri kwamba ni mambo ya kawaida tu. Lakini Yesu anasema kwamba ndio wanaotoa kilicho kikubwa zaidi na cha thamani kuliko hata wale wengine wanaoonekana kwa nje nje. Kwa hiyo ndugu zangu kina mama, mama zangu, naomba mjipongeze kwa kazi hii njema. Jamani, nimekuambia ujipongeze mwenyewe na umeshindwa kujipongeza. Hebu jiambie, acha wivu wewe. Wewe mwenyewe unashindwa kujipongeza, unajionea wivu. Hebu jipongeze jamani. Sasa kama unashindwa kujipongeza wewe mwenyewe, ikitokea kumpongeza mtu utaweza kweli? Jipongeze na ujipende. Tunakumbuka lile tangazo lenu mmeniweka kwenye mtandao. Nilikuwa nawaambia jamani, mjipende, jipende. Furahia. Acha tu kila saa tu kuwaza tu maumivu unayopitia tu. Mimi mwaka mzima, mume wangu, mume, Yesu. Kila saa sala za machozi. Hakuna siku Yesu ameona tabasamu lako kwenye sala na unamuita Yesu rafiki yako. Jamani kina mama, kuna siku Yesu alishawahi kuona unasali kwa tabasamu? Mbona mnajifanya kama mjasikia? Unafikiri Yesu hataki tabasamu lako kweli? Yesu alipendi? E rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, wewe nami tu. Wewe unaimba unasema mimi rafiki yangu Bwana Yesu, kila siku unaenda, mimi nakaa na rafiki kila siku anakuja na sura imekunjamana tu, kulia tu. Huyu rafiki vipi? Rafiki huyu kwio. Huyu rafiki vipi? Jenga urafiki. Sasa Yesu amesema ninyi nimewaita. Sasa nyinyi marafiki wa Yesu, mbona mnasali tu mkiwa mnalialia tu? Mbona mkiwa na marafiki zenu huwa mnapiga michapo na kufurahi? Nenda kwa Yesu ukiwa na tabasamu, ukiwa umefurahi, Bwana, nimekuja Bwana, nimekuja kukushukuru kwa shukurani, nimefika hapa Baba, nimekuja rafiki yangu, my best friend, here I am, I've come, nimekuja Bwana. Nakushukuru, yani kila nilichokuomba nimepata Baba, asante, thank you. Kila siku tu utafikiri unauza duka la sumu. Jamani, tukienda kwa Yesu pia tuende kwa furaha. Wakati wa misa itika, Bwana awe nanyi. Umekaa tu. Yaani wewe ni mtu wa kushangilia kwenye vikoba tu wakati mmevunja vikoba tu. Na kushangilia kwenye kitchen party. Kanisani ufungui mdomo, upo tu. Watu wanashughulika, wako busy, wanakuwa wanakatika, wapo serious na kazi ya Mungu. Wewe uko Watu wanaimba, jamani tupige makofi, umekaa tu. Lakini sawa, pengine ni hofu ya kutoka jasho kwa sababu ya ulivyojipaka pengine. Unajua.
Unajua adui wa makeup ni jasho, eh? Jasho pia makeup. Ukiwa umejipamba zako hivi na macho yako kama vya nyau. Huko pale baba anasema Bwana awe na hata kuimba, na kama umepaka lipstick yako vizuri, kuimba sio rahisi sana. Unaweza kushangaa tu uturumie Baba. Kwa hiyo unakuta tu mtu anaimba uturumie Bwana, kwa sababu lipstick ya juu na ya chini zikikutana zinaisha. Kwa hiyo unasema uturumie Bwana. Sawa jamani, kujipamba sawa, kupendeza ni jukumu la mama jamani. Mama upendeze bwana, pendeza. Hiyo ni ndivyo ilivyo. Mwanamama ambaye hapendezi, tunajiuliza maswali, amepatwa na nini? Jipende, usijisingizie kila siku matatizo, mimi nateseka tu, nateseka tu. Ni wewe tu hujaamua tu, hujaamua tu. Jipende, jipambe, Tafuta, ujishonee pia, ujiponge, uwe na tabia ya kujipongeza. Sio kila kitu yani ni watoto tu, sawa umehudumia, lakini ikifika mahali jishonee na wewe nguo nzuri. Jifunze kujipa zawadi binafsi. Ukisubiri watu wakuletee zawadi utachoka. Jipe zawadi. Yaani unashona gauni lako zuri unalitundika hapo, unajiambia he, hongera sana mama, zawadi yako ndio hiyo hapo. Unajiambia mwenyewe zawadi yako ndio hiyo hapo. Unavaa, unakaa kwenye kioo unasema jamani umependeza, hongera. Unajijua kujipenda. Unakuja zako kanisani. Tabu ya mikono yangu hakika ninaila. Zaburi ya 128 mstari wa 2. Tabu ya mikono yako uile. Kuna watu wanafanya kazi ambayo ni kutoili. Yaani unatoili kazi unaitumikia tu, unaitumikia tu, haikupendezeshi, haikufurahishi. Leo mmefika hapa, mmekuja kushukuru kwa sababu kuna mengi ambayo Mungu amewapa. Mnashukuru Mungu. Nawe pia uwe na tabia ya kushukuru. Ubadilishe hata mavazi yako, nguo zako zilizochakaa. Maji ya Dar es Salaam yanachakaza nguo. Sio kinguo chako tu hivi. Huwa napambanaga na walimu sana. Naambia mwalimu, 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 watoto wanaanza pre-unit mpaka wanamaliza darasa la 7, wewe uko na kitenge chako tu mchoshona kipindi cha send off, unaenda nacho na viatu vyako vimekauka pom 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 kila siku. Walimu jamani, walimu, walimu, walimu. Walimu, mnafungua shule jamani. Jumatatu tu, naomba muende na viwalo vipya jamani kidogo. Walimu jamani, vunjeni kabati, vunjeni kabati. Kuna wale watu ambao nguo nzuri siku zote zinakaa kwenye kabati mpaka mnanenepa, baadaye mnashindwa hata kuzivaa. Hebu zivaeni jamani. Maisha ndio haya. Maisha ndio haya. Vaa vizuri, pendeza sasa hivi. Unaijua kesho yako wewe? Tuna matumaini tuko na Bwana, lakini uache tabia ya kukaa uchafu chafu. Kina mama wanajulikana kwa kuwa wasafi. Sawa? Jipende. Na mambo ya kusema eti nimeshazeeka sasa hivi najipamba nini? Koma tena ukome. Ukome kabisa kabisa. Oh, muda umeenda, ngozi imeanza kujikunja, oh sijui si nini. We piga mswaki, we piga mswaki. Unaenda kusali na wenzako. Piga mswaki, vaa vizuri. Kuna wengine wakizeeka wanasema hivi najipamba na ninavaa kwa ajili ya nini? Unaanza kuvaa tu vibaya eti kisa unajubilea miaka 30 ya ndoa. Unaanza kusema hivi kwani natafuta tena mchumba? Hapana, kuwa msafi ni jukumu lako, ni afya. Ni afya, upendezi. Mmenielewa jamani? Hiyo nayo imeenda. Ngoja tuendelee. Sisemi manake na mdomo najijua. Ukisoma. Kwa hiyo jamani, wale ambao hamjipendi jipendeni. Nilikuwa najaribu kusisitiza pale kwenye ile tangazo lile kwamba ubadilishe hata kawigi kako. Najua unakomwe, sawa. Sio sababu ya kununa. Ukubali pia muda ukisogea, ukubali Mwanangu, mama yangu, muda ukisogea pia ujue pia vituo vya njia ya msalaba vimesogea. Kama uko kituo cha 9 9 huko, kubali kwamba mimi muda unao umesogea. Usianze kujifanya tena wewe ni wawata chipukizi wakati wewe uko malaika wa Bwana jioni unasubiri malaika wa Bwana. Lazima ujue Ukubali, ukizeeka kubali, usiogope. Kuishi muda mrefu, miaka ni baraka. Amri ya 4 inatuambia ni baraka, sio laana. Ukisogea unaona, ukichana nywele zingine zinachomoka, ukijaribu kusuka, ukinama hivi unaona nyingine imedondoka chini. Shukuru, kuna watu hawajafikia huko. Usianze kusema jamani, sijui hizi nywele zimekuwaje. Hapana, vituo vimesogea, kubali. Na pia kama vituo vimesogea, kuna nguo kama mama unategemewa pia uvae. Ukivaa wewe ni mtu wa kuomba ushauri. Ujue uchipukizi hawa wanaokuja huku wanakuangalia. Kuna nguo kama mama unatakiwa uvae na mavazi ya heshima mpaka chini, yani vaa smart. Unajua huyu ni mama la kuomba ushauri ili hapa. Ukienda kumwomba ushauri hapa, yani smart. Lakini usianze sasa kurudi nyuma. Wewe uko kituo cha karibia cha 12 huko, unajifanya huko kituo cha pili. Hapana jamani. Hii lugha mmeielewa vizuri kweli? Ujue pia mwili wako ni nguo zipi ukivaa unapendeza, ujue. Uangalie pia mwili wako. Kuna mwili wako ukiutazama unajua kabisa mimi nikivaa suruale kwa kweli siendi vizuri. Haiendi. Na nyie kina mama jamani, mwache kusifiana uongo. Wakati mwingine mnasifiana unasema yani umedamshi. Umedamshi, kumbe uongo tu. You look smart, you look cute. You are so cute. Lakini unakuta hata hajapendeza. Wewe mwenyewe unajua kabisa hajapendeza. Lakini unamsifia uongo tu. Mwambie. Na wewe mama, nishawaambieni kuna maumbo. Kama mimi nilivyosimama hapa, umbo langu ni namba 9. 9 juu mnene, chini mwembamba. Najijua hizi ni chombeza chombeza ili msilale kidogo. Najijua kwamba mimi ni namba 9. Namba 9 kwa kweli kuvaa kimini namba 9 kuvaa kimini kwa kweli haiendi sana. Unakuta unatembea juu juu ni mnene, chini mwembamba. Namba 9 mtu akikupiga teke wao unaanguka vibaya sana. Sasa tambua tu kama mimi namba 9 basi nipige full. Unapurushia kama ni dera upiga dera full hapo pap. Mtu anakuwa confused, huyu ni mnene kote au vipi? Ni umbo lako, ndio hivyo. Umejaribu kupunguza, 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 umefanya diet, hakuna. Ni kama tembo eti anafanya diet anataka kuwa kama swala. Haiendi. Yaani hata tembo afanye diet vipi, atabaki kuwa tembo tu. Kuna maumbile mengine ni genetic, ni familia. Kwa hiyo ukishajua hivyo, jishonee nguo zako za heshima zinazoendana na mwili wako. Hiyo itakufanya uheshimiwe. Kuna umbo namba ngapi? Namba 6. Namba 6 akivaa sketi na blouse safi. Au mnasemaje? Eh? Najua hapa kila mtu anajiangalia, au mimi ni 6. Namba 9 pengine hamjajiangalia. Kuna namba 8. 8 akivaa suruali na nani sawa tu. Hata namba 6 akivaa suruali sawa. Kuna namba 1. Namba 1 ni marufuku kuvaa dera. Kwa kweli namba 1 akivaa dera kwa kweli, utafikiri sindano iko ndani ya nguo. Anatembea katikati, utafikiri mdoli. Jamani, hizo ni chombeza chombeza ili msilale tu. Lakini zina ukweli. Kuna ukweli fulani, uchunguze ukweli. Jua mwili wako, kuna nguo ukivaa hupendezi, kuna nyingine ukivaa unapendeza. Kwa hiyo ujijue. Usione tu mtu mwingine amependeza na wewe unataka kuwa kama yeye. Jiulize, mimi nafanana naye? Uache pia tabia za kuchungulia chungulia viungo vya watu. Kuangalia angalia viungo vya watu, cha kwako kitaungulia. Kuna watu wanapenda kujilinganisha. Jambo zuri liigwe, lakini sio yote. Kuna mengine haya-apply kwako kutokana na jinsi ulivyo. Kwa hiyo jamani, Turudi kwenye Injili. Ukisoma Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka ya 3, ametaja kina mama watatu walioonyesha upekee wao katika kumtumikia Yesu. Tutambue kwamba Injili imeandikwa kutokana na eyewitness, walioshuhudia kwa macho. Imeandikwa kwa ajili hiyo. Na ushuhuda uliotolewa na hawa walioona kwa macho ni hawa kina mama. Mara nyingi kwenye jamii ya Kiyahudi kina mama hawaaminiwi sana kwenye ushahidi, na ushahidi toka kwa kina mama ulikuwa hauaminiki. Lakini kama Luka mwenyewe amekubali hadi kuwaweka kina mama kwenye Injili na kuandika haya yote, anaonyesha kwamba hawa walikuwa muhimu sana. Hawa walianza na Yesu mpaka msalabani, hadi walipokwenda kaburini alfajiri na mapema. Kwa kweli kina mama, nyie ni majembe. Kama nyie ni majembe, haya basi jipongezeni, jipongezeni. Kama nyie ni majembe, kubalini ujembe wenu. Kwani wakati mwingine mnataka kujifananisha na kina baba? Asante. Nashukuru na dakika 5 tu. Nimepewa 10 lakini nafanya 5 kwa adabu zaidi. Kwa hiyo Luka amekubali hata kuwaweka kina mama kuonesha kwamba walikuwa hadi msalabani, hadi alipokwenda kaburini, hadi walipokwenda kaburini alfajiri na mapema. Ni ishara kwamba Luka mwenyewe aliona kwamba kwa kazi walioifanya kina mama sio kitu cha kuchukulia kawaida. Sio vizuri kuendelea na mentality ya kuona kwamba kina mama ni watu wa chini. Hapana, hata kidogo. Kina mama ni watu jasiri, na nyie kina mama jikubalini, jikubalini kabisa kwamba ninyi Mungu ameamua kuwatumia. Na ndio maana wakati mwanaume alipoumbwa Adamu aliambiwa avipe viumbe majina. Alipovipa viumbe majina hakupata huko kiumbe kilichomfurahisha chochote. Lakini Adamu alivyolala, Mungu akatoa mfupa katika ubavu wake. Ubavu ni mfupa uliopo karibu na moyo. Moyo ni kikao cha mapendo. Ukimkumbatia mumeo mikono inaenda miguuni, si ndio? Ukimkumbatia mumeo mikono inaenda wapi? Mnajifanya kama haya mambo huwa mjuagi wala yawahusu. Na mtajiji nawaambieni, mtajijeje. Ukimkumbatia mumeo mikono inaenda wapi? Ubavuni. Mfupa huu ulitolewa karibu na moyo, ni kikao cha mapendo. Maanake lazima ili kuweza kuishi ndoa lazima kukaa kwenye upendo. Huyu mwanamke alivyoumbwa baada ya Adamu kuamka usingizini, yani akamuona tu, alishikwa na mshangao, ni kama akasema wow, wewe ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mifupa yangu, nani amekuuliza? Alishikwa na mshangao. Ndiyo Mungu akasema huyu sasa ni msaidizi. Anayepewa msaidizi ni mtu anayejiweza au ni mtu ambaye hajiwezi? Mwanaume amepewa msaidizi, mwanamke amepewa. Nyinyi ni wasaidizi. Kwa nini wasaidizi? Mnajiweza. Kwa hiyo jikubalini, epukeni tabia za kutaka kuwa kama wanaume, kutaka kuiga eti na mimi ni kichwa. Jikubali, wewe ni jembe, unakataa ujembe wako, unataka kufanana kama wanaume. Jikubali, natambua kwamba wewe ni mama, na kama ni mama una nafasi ya pekee, na Yesu amekupandisha level katika level ya kipekee. Ndugu zangu, nawashukuru sana sana kwa kunialika. Nawaombea baraka za Mungu. Nawaambieni kina mama, mama zangu, hakuna kitu tunachoringia kanisa Katoliki kama uwepo wenu katika kanisa. Nawaambieni, hamjui tu uwepo wenu katika kanisa umesaidia mengi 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 ajabu. Wanaume ingekuwa ni wao, kuna siku tungeingia kanisani tusingekuta ua hata moja. Mna majitoleo yenu, wakati mwingine mnatumia hata sadaka zenu za siri ili mambo yasiharibike. Mungu awabariki. Mungu awatunze.
Asanteni sana kwa kulipenda kanisa. Asanteni kwa kuwa sehemu ya mwili wa Yesu. Ninyi ni majembe, ninyi mnatambulika na Yesu. Pambaneni dhambi, hata kama unazo chache, pambana nazo. Yesu anakupenda usivyofikiria. Mwisho wa mdomo, tumsifu Yesu Kristo. Asante.